Unaitwa msumari wa mapenzi. Hilo ni yai. Yai hilo ni moyo wa mpenzi ambaye anatakiwa kurejeshwa. Ndani yake humo kuna dawa. Dawa hizo ni kwa ajili ya kumlipua na kumsokomezea msumari katika moyo wake, huku aliko apate maumivu. Kama anavyomtesa mwenzake, basi na yeye mwenyewe huku aliko ateseke, asile wala asilale. Ikiwa ameweka bloku, basi na hiyo bloku apate kuiondosha. Huu ndo unaitwa msumari wa mapenzi. Huu ndio msumari wa mapenzi. Wewe mbwa, mimi nakulipua upate kurejea hima hima. Kama ya hili litakapolipuka katika moto na kuteketea, basi huko uliko na we mwenyewe moyo wako uteketee, moyo wako ulipuke. Huu msumari tunaushindilia, tunausokomeza katika moyo wako. Huko uliko usile wala usilale, ukose amani. Urejee hima hima tena kwa mapenzi yaliyokuwa makubwa. Kama ya hili litakapopasuka na kulipuka, basi huko uliko na moyo wako upasuke, urudi hima hima tena, mawasiliano urejeshe, na hiyo bloku uliyoiweka upate kuiondosha. Huu hapo kuna malipu. Kuna mlipu ndani yake, kuna gwagwa, kuna kalungubale, kuna runguta, kuna mpapatiko. Upapatishe moyo wako urejee hima hima. Kwa mapenzi yaliyokuwa makubwa. Dawa hizi zikushike, dawa hizi zikukamate, ziushike moyo wako. Kama hili litakapolipuka, basi naye mwenyewe huko uliko ulipuke. Haya ndio yanaitwa malipu. Yaani ukisikia milipuko, msumari wa mapenzi ndio huu.